Na hii ni KIOO Online TV.
Ndugu mtazamaji wa KIOO Online TV, karibu sana. Leo ninakuletea taarifa na habari na matukio mbalimbali yaliyojiri katika mkoa wa Kigoma, katika ukumbi huu wa Kigoma Social Hall unaopatikana maeneo ya Kigoma mjini. E bwana, leo kulikuwa na kongamano la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika mkoa wa Kigoma yakiwasilisha ripoti zake katika utekelezaji wa miradi mbalimbali kupitia wadau mbalimbali wanaowapata ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Katika habari hii nakuletea nini kilichojiri katika mashirika haya yasiyokuwa ya kiserikali kuwasilisha ripoti zao katika kuelezea changamoto, mafanikio pamoja na fursa na namna ya kuendelea kutekeleza miradi yao vizuri kabisa. Asante, karibu katika chaneli hii uendelee kufuatilia. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali zinazojiri ndani ya shirika la Umoja wa Wawezeshaji KIOO kupitia Online TV.
Mnamo tarehe 15 mwezi wa 7 2025, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ngazi ya mkoa Kigoma ilifanya tathmini ya mchango wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayofahamika kama NGOs katika maendeleo ya taifa. Iliangazia mafanikio, changamoto, fursa na matarajio ya mashirika hayo yasiyokuwa ya kiserikali. Mara baada ya mgeni rasmi kuwasili katika maeneo ya ukumbi wa Kigoma Social, Dr. Rashidi Chuachua akimwakilisha kamanda mkuu wa jeshi la polisi mstaafu IGP Simon Nyakoro Sirro ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Kigoma alipata nafasi ya kuangalia baadhi ya shughuli zinazofanywa na mashirika hayo yasiyokuwa ya kiserikali.
Karibu mheshimiwa katika shirika la TAEDO, Tanzania Agriculture and Environmental Development Organization.
Sawa,
Karibu sana.
asante.
Hii ni viazi, lakini kwa lugha nyingine tunaita yako. Ndio hii hapa inaonekana.
Viazi si viazi vitamu hivi au tofauti?
No, sio viazi vitamu. Yaani sijui bado tunatafasiri, hatujakutana na hawa maafisa gani, tungejitahidi kutafasiri Kiswahili ni nini, lakini kwa sasa tunaweza kusema yako ni root, na hii ni mbegu yake kwenye picha, lakini tumejitahidi.
Kazi yake ni nini?
Kazi yake kusaidia katika kiafya, kuzuia magonjwa hasa kisukari, presha na mengineyo ambayo bado hatujashirikiana na madaktari.
Ni tofauti na zile zinaitwa numbu.
Tofauti sana sana sana, kile ni kitu kingine.
Kwa hiyo hivi sio vya kuchemsha.
Hapana. Karibu sana mheshimiwa, unatafuna tu, unamenya, unatafuna, lakini ukiwa umeosha.
Unatafuna tu.
Kwa sasa haijaoshwa.
Ya Evulania. Kwa hiyo hii hapa inapandwa kwenye maeneo ya miinuko na bondeni, kama kuna vyanzo vya maji. Hii hapa inasitiri, inastahimili maji na ina uwezo wa kupandwa kwenye mmomonyoko kingo za mto.
Asante.
Aidha, baada ya mgeni rasmi kuangalia shughuli mbalimbali, alikaribishwa ukumbini ili kuendelea na hatua ya tathmini ya mashirika hayo yasiyokuwa ya kiserikali, na hivi ndivyo alivyopokelewa.
Makofi hayatoshi. Asante Mheshimiwa. Asante. Tunaomba kaimu katibu tawala wetu wa mkoa wa Kigoma ili aweze kusema neno la ukaribisho na kutoa utambulisho wa wageni mbalimbali waalikwa katika jukwaa hili. Naomba kwa heshima na taadhima, kaimu katibu tawala wa mkoa, karibu tafadhali.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kufanya utambulisho. Nao watu wengi, lakini kwa sababu ya kuokoa muda tutafanya utambulisho kwa makundi. Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu umekaa pamoja na mwenyekiti wa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ngazi ya mkoa na wakuu wa vitengo mbalimbali.
Wamekaa upande wako wa kushoto, naomba msimame aweze kutambua uwepo wenu. Asanteni sana. Pamoja na wataalamu wa ofisi ya mkuu wa mkoa, kama mpo msimame pia wakati huo ili tuweze kuondoka hapo. Asante sana. Kwa kipekee tunaye pia katibu tawala wa wilaya ya Kigoma, tambua uwepo wake, najua baadaye atatoa salamu. Lakini pia tunao baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya, tambua uwepo wao, asante sana. Tunao wakuu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, nikimaanisha wakuu namaanisha wakuu, wengine sio wakuu, wengine watendaji wanatenda chini ya wakuu. Niombe wale wakuu wa taasisi za mashirika yasiyo ya kiserikali ambazo hili jukwaa ni lenu na sisi tumepewa kuratibu maandalizi yake, lakini hili jukwaa ni lenu. Niombe hawa wakuu wa mashirika, wakurugenzi, wenye viti wasimame ili mkuu na mgeni rasmi waweze kuwaona kwa wingi wetu. Niombe walipo sana sana, hao ndio wakuu wa mashirika yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wako wengi kama unavyoona. Asanteni sana, asanteni sana. Naomba mketi. Mheshimiwa, hao ni watu muhimu kuwakilisha taasisi za serikali kufanya kazi mheshimiwa.
Baada ya mgeni rasmi kukaribishwa, alihutubia na kutoa wito kwa mashirika hayo kwa kusema haya.
Asanteni.
Wale wanaofanya kazi kwenye sekta ya elimu, wale wanaofanya kazi ya kupokea misaada mbalimbali, sio kitu kibaya kabla ya kwenda kugawa msaada, toa taarifa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya ukaguzi wa msaada unaotaka kwenda kugawa. Sijui kama ninaeleweka vizuri. Na hasa misaada ya kielimu na misaada inayohusiana na kugusa maisha kama vyakula, mavazi, kemikali mbalimbali, mafuta na kadhalika.
Mara baada ya mgeni rasmi kutoa wito huo, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali NGOs yalipata fursa ya kuelezea mafanikio, changamoto, fursa na matarajio ya hapo baadaye, ambapo shirika la Umoja wa Wawezeshaji KIOO lilitoa ripoti fupi ya mafanikio, changamoto, fursa na matarajio kama ifuatavyo.
Katika miaka mitano, shirika la Umoja wa Uwezeshaji KIOO limeweza kutekeleza shughuli zifuatazo. Upande wa elimu, kukarabati madarasa mawili katika shule ya msingi ya Buhigwe, ambapo shughuli hii ililenga wanafunzi 100 katika wilaya ya Buhigwe, kata ya Janda. Na upande wa afya pia kununua vifaa tiba katika hospitali ya wilaya ya Kakonko, ambapo fedha zilizotumika ni milioni 50 na kuwafikia watu 200, watu 250,000 katika kata ya Kakonko, wilaya ya Kakonko. Na upande wa mazingira, shirika la Umoja wa Uwezeshaji KIOO lilitekeleza shughuli ya kuotesha miti katika vitalu na kusambaza miti kwa wananchi, ambapo fedha zilizotumika ni milioni 10. Shughuli hii ilitekelezwa katika wilaya ya Uvinza, kata ya Kazuramimba. Upande wa utawala bora, kuwajengea uwezo mabaraza ya biashara ngazi ya wilaya katika masuala ya utawala bora na unaoheshimu sheria kwa mwaka 2022 na 23. Gharama ya fedha zilizotumika ni milioni 94,33,000. KIOO katika sekta ya elimu kwanza imefanikiwa kuwajengea uwezo na kuwapatia ujuzi vijana kupitia chuo cha ufundi cha KIOO kinachoitwa KIOO Open School kinachopatikana wilaya ya Uvinza, wilaya ya Uvinza katika kata ya Ilagala, ambapo vijana 320 wa kike wameweza kufikiwa na kupata ujuzi katika fani tofauti tofauti, mfano kama ufundi cherehani, ikiwa pamoja na upishi. Lakini pia vijana wa kiume 61 waliko katika mazingira hatarishi pia wameweza kupata ujuzi kupitia chuo hicho. Changamoto ni uhaba wa ruzuku na rasilimali fedha. Upatikanaji wa ruzuku kwa wakati wa kiwango kinachohitajika umekuwa mdogo sana, hali iliyopunguza kasi ya utekelezaji wa shughuli zilizokuwa zimepangwa. Lakini pia shida ya miundombinu kama vile barabara, umeme pamoja na majengo. Bado chuo cha KIOO Open School hakijitoshelezi kuweza kuendelea kuongeza vijana, lakini napambana kuweza kutafuta wafadhili na wadau mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania na nje ili kuendelea kuwapatia ujuzi vijana walioko katika mazingira hatarishi.
Asante sana KIOO, naomba tumpigie makofi. Karibu Plan International.
Ndugu zangu, kukamilika kwa jukwaa hili kutatoa Nafasi ya maandalizi ya jukwaa lingine la mwaka, lakini pia tutatoa nafasi ya maandalizi ya majukwaa katika ngazi ya kitaifa. Hivyo napenda kuwahimiza viongozi na watendaji wa mashirika yasiyo ya kiserikali kuhudhuria kwa wingi na kushiriki kwenye jukwaa la kitaifa la mashirika yasiyo ya kiserikali litakalofanyika mjini Dodoma. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba kuwakumbusha kuwa mwaka huu kutakuwa na zoezi la uchaguzi mkuu ambao utahusisha madiwani, bunge na rais.